Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni siku ya Ijumaa, tunafunga wiki yetu vizuri kabisa. Lakini kama inavyokuwa kawaida yetu, huwaga tunapata wasaa mzuri wa kukutana na nyie, tunazungumza vitu vingi sana vya kiburudani. Tuanzie kwenye lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize, na tunajua mpaka sasa hivi lebo ya Konde Gang ina msanii mmoja ambaye ni Ibraah, lakini pamoja na Harmonize wanakuwa wasanii wawili ambao wako katika lebo hiyo ya Konde Gang ambao of course ni moja ya lebo ambazo zinafanya vizuri sana Afrika Mashariki. Katika issue ambayo mimi nataka nizungumzie, of course unajua Harmonize yuko na tour yake nchini Marekani, lakini ametangaza pia anaenda kuanza tour Australia. Sasa katika jambo ambalo nataka nizungumzie, kwanza tumpongeze sana Harmonize, shout out sana kwa Konde kwa sababu ameonyesha umwamba, ameonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira ambayo watu wengi wanayaogopa. Marekani ni moja ya mataifa ambayo wasanii wengi sana wanaogopa kufanya show kwa sababu kuna wasanii wengi wakubwa sana duniani. Sasa wanahisi kwamba wao hawajafika level za wasanii wa Kimarekani mpaka kufikia hatua kufanya show kwenye taifa kama la Marekani. Na taifa la Marekani ni taifa la kiburudani. Ni taifa ambalo msanii akifanya show akijaza vizuri, huwaga anahisi kama amefanikiwa kimuziki. Na ndio maana leo akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido wakipiga show vizuri Marekani huwaga wanapongezwa kwa sababu watu wanaamini Marekani ndio taifa la mwisho kujipima kimuziki. Lakini mwaka jana Harmonize alienda pia Marekani, tunakumbuka, na alienda na timu kubwa kidogo. Mwaka huu ameenda peke yake. I think ameenda peke yake. Mwaka jana alienda na DJ wake, alienda na pia na msanii wake ambaye ni Chinga Ibraah. Alienda naye Ibraah akafanya show kwenye baadhi ya sehemu, lakini baadaye Ibraah akarudi akamwacha Harmonize Marekani. Na ilikuwa ni desturi Harmonize waga anazurura sana na Ibraah. Mwaka huu umekuwa kitofauti sana kwa sababu Ibraah kwanza yupo nchini, hajasafiri, na huu ni mwezi wa tatu sasa hivi Ibraah yuko kimya, na kuna mazingira ya kwamba Ibraah amepoa sana kwenye game. Ibraah amepoa sana kwenye game. Na watu wanaenda mbali kwa sababu nimekuta mijadala mitandaoni, watu wanaenda mbali wakisema kwamba Harmonize kuna namna kama kamsusa hivi Ibraah. Hata kufanya promo ya ngoma zake Harmonize hafanyi kama ilivyokuwa zamani. Na tunajua Ibraah sio kwamba ni msanii ambaye ana nguvu kubwa sana ya kufanya promo mitandaoni. Anamtegemea zaidi Harmonize kwenye kumpush kwenye masuala ya promo na vitu kama hivyo. Harmonize amekaa kimya sana, amekuwa busy na vitu vyake. Harmonize amekuwa busy na muziki wake, lakini pia Harmonize alikuwa busy na sakata la Kajala na vitu kama hivyo. Mara nyingi Harmonize alikuwa anadili kwanza na kutuliza nafsi yake, moyo wake kimapenzi, ila sio kwamba kumsimamia msanii wake. Swala la usimamizi wa msanii ni swala ambalo liko very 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 sensitive. Ni swala ambalo linatakiwa kuwa uwe nalo makini sana. Na ndio maana mimi huaga namtoleaga mfano Diamond. Namtoleaga mfano Diamond jinsi anavyokuwa anasimamia wasanii wake. Diamond akiamua kumsimamia, yani akitambulisha msanii wake, huaga mpaka hakikishe msanii amesimama. Msanii akishasimama, Diamond anaanza kufanya mambo yake. Zuchu ni msanii wa mwisho wa WCB, last born. Lakini angalia Zuchu alivyosimama na bosi wake, bado anaendelea kumshikilia. Angalia alivyokuwa kwa Mbosso, angalia alivyokuwa kwa Ray Vanny, angalia alivyokuwa kwa nani, kwa nani, hata kwa Harmonize. Kwa mfano Harmonize alivyoachana na Cheed, Killy pamoja na Anjella, alisema kabisa, Ibraah, tumebaki wawili, sasa tupige kazi. Sasa tupige mawe. Unaelewa? Sasa tupige mawe. Kwa hiyo tulikuwa na tafasiri kwamba baada ya kuachana na kina Cheed na Killy, Harmonize na Ibraah sasa watakuwa kama mapacha kwenye kazi. Kazi zitapigwa kweli kweli. Lakini baada ya hapo wale akina Cheed na Killy wamefanya kazi zimeonekana, ila Ibraah sasa imekuwa ni challenge. Yaani baada ya akina Cheed na Killy kutoka Konde Gang, wao ndio wamefanya kazi ambazo zimeonekana, hasa hasa Killy, kazi zimeonekana zaidi kuliko hata Ibraah ambaye aliachwa pale na Harmonize, na Harmonize ana uwezo wa kumsimamia. Kwa hiyo baada ya kauli ya Harmonize kufanya kazi chini ya msanii wake, sasa anafanya kazi kwa wale ambao wametoka. Mfano, Anjella ametangaza anaachia ngoma rasmi leo na amesema alikaa kimya kwa sababu alikuwa anahangaikia matibabu ya mguu wake, Alishaenda kutibiwa, kwa hiyo ilikuwa bado kuna uvimbe, kwa uvimbe ukiisha aachie kazi, ingawa bado hajapona vizuri, lakini anaachia kazi. Nataka niwakumbushe jambo moja. Ibraah ndiyo msanii ambaye alitambulishwa Konde Gang muda mmoja na Zuchu na Tommy Flavour. Zuchu kutoka WCB, Tommy Flavour kutoka Kings Music. Ibraah ndiyo msanii aliyetambulishwa muda mmoja na wale wasanii watatu. Baada ya kutambulishwa, Ibraah alikuja na EP. Unaelewa? Ibraah alikuja na EP yake ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo ilikuwa inaitwa Steps. I think ilikuwa na ngoma tano, ngoma ngapi? EP ilifanya poa sana, na ndio msanii ambaye baada ya kutambulishwa akawa na nguvu yeye, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza Harmonize kusaini msanii under Konde Gang, na watu wengi walikuwa wanataka kumuona Ibraah atafanya nini, ni msanii wa namna gani. Kwa hiyo EP yake ya Steps ilifanya poa sana kwa sababu watu walitaka kumjua zaidi Ibraah anaimba vipi, ana flow ikoje na vitu kama hivyo. EP yake ikafanya vizuri. Lakini baadaye Zuchu naye akaja kutoa EP yake ambayo ilikuwa inaitwa I Am Zuchu. Yaani baada ya kutambulishwa WCB akatoa EP inaitwa I Am Zuchu. Ilifanya poa sana. Lakini Kings Music Tommy Flavour hakuachia EP bali alikuja kuachia ngoma. Then walikuja kuachia ngoma na Ally Kiba. Umukwano. Nakumbuka ngoma ya Umukwano Walikuja kuachia na Ally Kiba ambaye ilimbeba sana Tommy Flavour, ila yeye hakuachia EP. Walikuwa wanafanya vizuri sana wote. Yaani ukimtaja Ibraah ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kipindi kile. Ukimtaja Zuchu walikuwa wanafanya vizuri, ukimtaja Tommy Flavour walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Mpaka wakaingia kwenye tuzo, Ibraah akashindania kipengele cha upcoming artist, msanii chipkizi anayekuja. Kipindi hicho huwezi kumtaja mtu kama Marioo. Yaani Marioo alikuwa bado hajao huyu Marioo ambao unamuona sasa hivi. Na kipindi hicho watu wengi walikuwa wanaamini ukiwa under label unafanya vizuri zaidi kwa sababu unapata support ya bosi wako, na label nyingi zinasimamiwa na wasanii. Kwa mfano Harmonize ana lebo yake ya Konde Gang, Diamond ana lebo yake ya WCB, Ally Kiba ana lebo yake ya Kings Music. Wale wasanii wote wana nguvu. Kwa hiyo wakiwa na msanii kumpush, kumpromote ni simple kwa sababu ile fan base ya wale wasanii wakubwa inaungana na yule msanii kumuunga mkono. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanawasupport sana. Ibraah akafanya vizuri sana. Unaelewa? Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba ukija kuangalia sasa hivi tofauti ya Zuchu na Ibraah unaiona tofauti ni kubwa sana kati ya Zuchu na Ibraah. Ni kwa sababu gani? Huenda ni kwa sababu ya kazi. Na wakati kipindi kile walikuwa kabisa watu wanashindanishwa, wote walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa hivi Zuchu amempiga Ibraah gap kubwa sana. Yaani sio tu gap, but gap kubwa sana. Of course na Tommy Flavour anafanya vizuri kwa sababu Tommy Flavour yeye ana system yake ya kuachia ngoma moja moja, single moja moja. Ule ni mfumo wa ufalmeni, hatuwezi kuupinga. Na anafanya vizuri kwa sababu hajashuka kwenye game wala hajapotea. Yupo na ngoma yake na Marioo inaitwa Nakuja, na I think kila mmoja anaijua. Unamuona Tommy Flavour anaweza kaja akaachia dude lingine na Ally Kiba na nini, tayari anaendelea kuwepo pale. Na mzungumzia Ibraah ambaye alikuwa top ya upcoming artist, lakini right now Ibraah unamuona kabisa hata ngoma anapozitoa ngoma pia haziendi vizuri, hazifanyi hivyo. Kwa hiyo lengo yangu ni kwamba kama Harmonize aliahidi wamebaki wawili Konde Gang wanataka kupiga kazi, tunataka tuzione kazi ambazo pia mliwaahidi. Hii mnawachukulia poa sana, huenda la mashabiki. Unamwahidi shabiki alafu mnakaa kimya, au huenda Harmonize sasa hivi yuko busy, lakini uwanja ni mpana, Ibraah pia na uhuru wa kufanya kazi. Kwa hiyo iye kauli ya Harmonize tunataka tuione kwenye kazi. Ibraah afikie level ya mtu ambaye walikuwa wanapambana naye kwenye mziki, walikuwa wako kwenye rank moja, lakini Zuchu sasa hivi kampita gap kubwa sana.